Kwa kuwa maradhi ya uviko yanaathiri uchumi, uhusiano wa kijamii pamoja na ibada. Kwa kuzingatia hayo, Uislamu unaamrisha mambo matatu. Uislamu unaamrisha mambo matatu. La kwanza, Uislamu unaamrisha kujitibu kwa aliyepatwa na maradhi hayo. Uislamu unaamrisha kujitibu kwa aliyepatwa na maradhi hayo. Uislamu unaamrisha pia, jambo la pili, kujikinga kwa namna zote za kujikinga. Uislamu unaamrisha pia na unakataza kutomwambukiza mwingine. Usimwambukize mtu mwingine kwa maksudi. Dini ya Kiislamu inakataza mtu mwenye maradhi kufanya uzembe akawaambukiza na wengine. Kuhusu kujitibu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jifanyieni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa wowote ila ameuwekea dawa. Tadawau ya ibadallah fa innahu lam yadha daa illa wadha lahu dawaa. Kwa hiyo Muislamu mwanadamu anatakiwa aamini kwamba kila maradhi yana dawa. Suala la wanadamu kuyajua na kutokuyajua, hizo ni kutokujua dawa ni suala jingine. Suala la kujitibu ni amri ya dini ya Kiislamu, na anayezembea kujitibu baada ya kuathirika, huyo atapata dhambi, dhambi ya kujiachia kwa kujiangamiza mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhana anakemea tabia ya kujiangamiza mwenyewe. Anasema katika Qur'an tukufu sura ya pili aya ya 195, na toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala msijiangamize kwa mikono yenu katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, sijiangamize wenyewe. Na fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema. Kuhusu kujikinga, Uislamu unafundisha kujikinga kwa njia tatu. Njia ya kwanza, kufanya maombi. Uislamu unakubali au unaamuru kufanya maombi, kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye pekee alitakalo huwa, na tumeamuriwa kumuomba tunapokuwa na shida zetu. Kwa Uislamu unafundisha kwanza kufanya maombi. Pili, Uislamu unafundisha kufuata mfumo wa kujikinga. Na tatu, Uislamu unafundisha kula dawa au chakula chenye maelekezo kuwa ni kinga. Uislamu unafundisha hivyo pia. Kielewe hivyo ni kwamba kwa mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu, mtu kujitibu anapoumwa au kujikinga ili asipatwe na maradhi fulani sio jambo la khiari. Hivyo kwa mtazamo wa Uislamu, chanjo au kinga kwa Muislamu sio jambo la khiari, kwa sababu kanuni ya kisheria inasema jambo lolote ambalo wajibu hautimii ila kwa jambo hilo, basi hilo nalo litakuwa ni wajibu. Jambo lolote ambalo wajibu hautimii ila kwa jambo hilo, jambo hilo nalo pia litakuwa ni wajibu. Sasa bila ya chanjo huwezi kuhiji, na kuhiji ni wajibu. Muislamu yoyote ni wajibu kuhiji, itabakia gharama hana. Na tayari wenye nchi washasema, wewe raia unayeingia katika nchi yetu Saudi Arabia ni lazima uchanjwe, na wewe naye kuhiji ni wajibu. Kwa hiyo Muislamu anageuka moja kwa moja, kuchanja ni wajibu ili aweze kwenda kutekeleza jambo la wajibu. Neno hiari ishaondoka tayari, kwa sababu kuna jambo la wajibu halitekelezeki ila kwanza ipatikane masharti, na mojawapo ya masharti ni kuchanjwa. Kwa hiyo kwa Muislamu sasa kuchanja ni wajibu ili aweze kwenda kutekeleza ibada ya wajibu ambayo ni ibada ya hija. Neno hiari limeshaondoka tayari. Lakini pili, bila ya chanjo mtu hawezi kusafiri kwenda ya nchi kununua nje ya nchi kununua bidhaa, biashara, au wengine nje ya nchi kufanya kazi. Na wote tunafahamu kwamba kufanya kazi ni wajibu. Kufanya kazi ni wajibu, sio hiari. Mtu afanye kazi apate mkate wake wa siku. Sasa kuna nchi hazikupokei wewe kwenda kufanya kazi nchini kwao kama hujachanja. Kwa hiyo huwezi kusema kuchanja ni hiari. Ni hiari kwenye maoni yako wewe. Wenzako sio hiari, lazima uchanje ndio wakuruhusu kufanya kazi. Lakini pia bila ya chanjo, uwezekano mkubwa kuambukizwa na kuwaambukiza wenzako, utawalazimisha sasa watu wakukimbie.
Utawalazimisha watu wakukimbie huko na wenzako mmekaa, wenzako watakukimbia tu, kwa sababu hadithi inatufundisha mkimbie mwenye ukoma, firra minal majdhum, mkimbie mtu mwenye ukoma, firara laka minal asad, kama unavyomkimbia simba. Yaani haiwezekani wewe una maradhi, tena maradhi ya kuambukiza, alafu mlazimishe mwenzako akukumbatie, akuhagi, muenjoy, mkae pamoja, haiwezekani. Kwa sasa wewe kama kwako wewe unaona kuchanja ni hiari, itakuwa ni hiari kwenye maoni yako, lakini si hiari kwa huyu mwingine ambaye atakakae na wewe. Kwa njia hizi tatu hiari huioni. Ibada lazima, kusafiri nje kuangalia maslahi, lakini mchanganyiko na wenzako. Kwa lazima hapo napo unaona neno hiari linakuwa linaondoka. Kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwataka Watanzania wachanje hii chanjo ya Uviko, na kwamba chanjo ni hiari, sio lazima. Hii ndio kauli ya rais. Chanjo ni hiari, chanjo sio lazima. Kwa sisi watu wa dini huku sasa na watu ambao tunatafakari maneno na yanapotoka, hiyo inaitwa desturi ya muungwana. Muungwana hata kama akitaka kusema kitu cha kulazimisha, anatumia lugha iliyopoa, lugha baridi, lugha ya heshima. Ndio maana ya kusema rais, chanjo ni khiari. Lakini kidini chanjo haiwezi kuwa khiari, kwa sababu kumtii mtawala, mtawala akisema chanjeni, chanjeni, sisi pale kidini hatupimi maneno, tunapima msemaji. Sasa mkuu wa nchi anaposema chanjeni, na hiyo amri yake haipingani na dini, kutii amri hiyo ni wajibu. Kiongozi yoyote wa kisiasa, wa kimamlaka, akiamuru kitu alafu kile anachokiamuru hakipingani na dini, kutii amri hiyo ni lazima. Kwa hiyo ulazima unakuja kutokana na muamrishaji na kutokana na alichokiamrisha hakipingani na mamlaka za Mungu, hakipingani na amri za Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anafundisha sallallahu alaihi wasallam, anasema watiini viongozi wenu, atiu umaraakum, atiu umaraakum, watiini viongozi wenu. Hivyo kila Muislamu hana khiari kumtii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madhali amri yake haiamrishi jambo la haramu. Akiamrisha jambo la haramu inaitwa innama ta'atu fil ma'ruf, hakika hapana vingine, utii utayagusa yale mema tu, yale ambayo sio mema huwezi kutii. Kwa ndugu wanahabari, niyafunge mazungumzo yangu baada ya kuizungumzia chanjo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.